Waziri wa Afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui akizindua mfumo wa kuweka taarifa za mama na mtoto scorecard amesema hali ilivyo Zanzibar ni vifo 130 kati ya mama 100,000, wakati malengo ya dunia ni vifo 70 kati ya mama 100,000. Hivyo kupitia mfumo huo Wizara itaweza kujipangia mikakati ya kufikia malengo hayo.
Mfumo kwa kwamba utatusaidia kujipima kuona kwamba wilaya gani inafanya vizuri, wilaya gani inafanya vibaya, na wilaya gani imefikia malengo, wilaya gani tuko nyuma, ili sisi serikali tuweze kuamua kwamba jitihada zaidi zitiwe mkazo katika sehemu fulani ili kupunguza vifo na kuongeza huduma ya mama na mtoto.
Mkurugenzi wa huduma ya sekta za jamii wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo imesaidia utaalamu katika mfumo huo, Dr. Irene Isaka ameelezea namna mfumo ulivyoakisi malengo ya jumuiya hiyo katika masuala ya afya.
Hiyo ni wajibu wa nchi wanachama kuchukua mfumo huo na kufanyia utekelezaji. Tunaipongeza sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuweza kuchukua mfumo huu. Na mfumo huu unaonyesha viashiria mbalimbali ambavyo kama Mheshimiwa Waziri alivyovisema pale, ambavyo vinaashiria viashiria kwa upande wa afya ya mama, mtoto na vijana balehe, na tunavyosema mtoto kabla hata hajazaliwa. Kwa hiyo tunaangalia kuanzia wamama wajawazito wangapi wamekwenda mapema kwenye vituo vya afya.
Mkurugenzi kinga na elimu ya afya Dr. Salim Slim amesema mifumo ya kidigitali ikitumika vizuri itawezesha kutambua matatizo na kupatiwa ufumbuzi.
Mifumo inaboresha huduma za afya. Kwa mfano, sasa hivi unaweza ukamregister mtu alafu akaenda kwenye kituo kimoja cha afya na chengine na kikaratasi chake akachukua dawa zote bila kuwa monitored. Lakini mtu yule akiwemo kwenye data unaweza ukasema ulipita sehemu fulani ukachukua dawa, kwa hivyo hizi hatuwezi kukupa, zikamsaidia raia mwingine tukapata saving. Kwa hivyo hiyo ni very simple expression ya vipi hii mifumo inatusaidia.
Nikiripoti Swaila Pongwa wa ZBC.